Ongea.
Wala mimi niko vizuri. Niko vizuri kabisa, niko safi.
Bwana mchungaji, inasemekana Feisal Salum tayari mshamalizana naye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Habari za usajili ni tetesi. Mpaka iwe official ndo tutasema kwamba tayari kasajiliwa. Lakini habari zote zinaanzaga na tetesi. Alafu mwisho wa siku inakuwa official. Kwa hiyo tusubirie mpaka mwisho tuone kitakachotokea. Lakini kwa ujumla ni kwamba tetesi imeshika kasi kwamba Feisal Simba, Feisal Simba anavishwa jezi sana za Simba. Kwa hiyo tunasubiri kitakachotokea baada ya Simba kutangaza rasmi kwa wachezaji walioongeza dirisha dogo.
Sasa
Yeah.
mchungaji, pengine natamani kuzungumza kitu kimoja kwamba kama kweli Feisal Salum Feitoto amesaini ndani ya Simba Sports Club, tuambie kitu gani anakwenda kukiongeza kwenu kama mashabiki wa Simba ambao mna raha baada ya kusikia taarifa hizi.
Mfano kama unampata mtu kama Feisal, kwa vyovyote vile mimi najua hata plani ya mwalimu itakavyokuwa.
Itakuwaje?
Lazima au aanzie namba 10 ile ile and then Feitoto mchezeshe hata namba 8. Atachezeshwa namba 8.
Feitoto anarudi namba 8.
Yeah. Na alafu namba 6 atachezeshwa Kagoma.
Alafu Deborah itakuwa namba 6.
Yaani itakuwa hivyo hivyo ninavyokuambia mimi. Yaani Feisal ataanza 10, na nani? Jan Chacha huwa ataanza 10.
Namba 10.
Alafu namba 8 ataenda Feitoto, ambapo namba 6 hapa atarudi Kagoma.
Kagoma.
Hivi ndio itakavyokuwa. 9 kama kawaida ataanza Ateba na mwenzake. Kati ya mmoja wapo ataanza.
Ama Mkwala.
Ama Mkwale. Huku kwingine kunajulikana.
Sawa.
Winga huku kama kawaida ataanza Elia, Kibu ya Kizi huku ataanza Kibu Dennis. Yeah.
Kwa kuingia kwa Feisal hakutoathiri kikosi cha Simba.
Mfano kama Ateba, ukimwangalia mtu kama nani? Mtu kama Mavambo anaanzia benchi hata sasa hivi. Kama anaanzia benchi kwa kipindi hiki, ni kwamba hata huyu atakapokuja ataanzia benchi.
Sawa sawa.
Simba bahati nzuri wachezaji wote wanacheza. Hakuna mchezaji ambaye hachezi, wote wanacheza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba akija Feisal, kuna wengine walikuwa wanaanza wataanzia benchi, na yeye anaweza kaanzia benchi akaingia kipindi cha pili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo raha Simba kwamba wachezaji wote wanacheza. Kwa hiyo mwalimu atapata sasa hivi katika vikosi vipana Tanzania Simba ina kikosi kipana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu naye atakuwa ni kikosi pana mojawapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa namna hiyo sasa ni tunaweza tukasema ni rasmi Feisal ni mwekundu.
Hey, kwa uhalisia ulipo na kwa maneno ya watu na kwa tetesi zilivyo, maana hakuna kitu kinaanza bila tetesi.
Yeah.
Kwa hiyo Feisal nahisi tutakuwa naye.
Sawa sawa.
Na kama tutakuwa naye haikungana na kina Elia, hiyo timu itakuwa inatisha sana.
Kweli mshakuaga na timu tishio lakini mkaishia robo finali.
Yeah. Na kuna kitu kingine ambacho mimi nataka mkijue. Kuna wachambuzi ambao walichambua 2024 ambao mimi nawakubali, ambao wamefanya mambo tunayaona mpaka 2025.
Yeah.
Nitakutajia wachambuzi watatu.
Yupi na yupi?
Namba moja kabisa ni yule bwana ambaye yuko Crown, wanamuita Hans.
Hans Rafael.
Yeah. Yule amechangia kwa amenyoosha na amesababisha sana wachezaji wengi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
We.
Yeah. Na wa pili Jamadari.
Jemedari Said.
Wamefanya kazi kubwa sana. Na mwingine Ambokile.
Eliudi Ambokile.
Ambokile yule wa EFM.
Chuma cha Mjerumani.
Yeah, ni watu ambao 2024 wamesababisha sana wachezaji wengi wakatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni watu ambao wanachambua kwa uweledi, wamenyoka wala hawapindi.
Sawa sawa. Hawajapinda.
Ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Jemedari inabidi apewe heshima zake. Jemedari inabidi watu tena Jemedari nafasi alionayo, mimi nahisi hata ndani ya TFF angepata wadhifa mmoja. Kwa sababu naona pale hatoshi.
Au namba maua wewe.
Mimi si nakueleza, mimi namjua yule bwana. Mimi simjui, mimi nasema kitu ambacho kimenyooka.
Sawa sawa.
Mimi siko hapa kupamba mtu, mimi nazungumza kitu ambacho kipo.
Sawa sawa.
Hata huyu kijana anayechipukia huyu wanamuita Hans. Mimi sina muonaga tu. Kwani mimi na mazoea nao sina.
Bana.
Lakini ukifanya kitu kizuri utaonekana.
Kweli.
Mambo mazuri waga yajifichi. Mambo mazuri waga yanaonekana.
Sawa sawa.
Sio unaelewa mpaka hapo? Wale watu mimi sina mimi kama huyo Jemedari namsikiaga tu. Namuonaga tu, sija ukaribu naye.
Sawa sawa.
Huyo Hans sina ukaribu naye. Ni mpambe ile nini? Mimi na shida nao wale.
Sawa sawa.
Kuna watu wanapamba kwa ajili ya njaa, mimi sina njaa.
Kweli.
Bahati nzuri nyinyi mnajua. Mimi sipambi mtu kwa ajili ya njaa.
Kwa maana kabisa.
Nampamba kutokana na kazi yake.
Kwa maana kabisa mchungaji.
Nasema hivi, mimi mtu nampamba kutokana na kazi anayoifanya.
Kweli.
Kwa hiyo 2024 Hao ndio watu ambao mimi nasema wachambuzi walikuwa ni bora zaidi 2024.
Na
Kuhusu watendaji, mimi nakwambia nakupa leo vitu vya maana.
nipe baba.
Katika watendaji ambao walithubutu kufanya mambo makubwa 2024, ukiacha upande wa Simba ni engineer.
Engineer Hersi.
Yeah. Ni mtu ambaye anathubutu vitu. Na mtu ambaye 2024 alifanya vitu vikubwa sana. Kijana. Sio kwamba upande wa Simba upande wa Simba wamefanya mambo makubwa. Ila nakwambia badala ya Simba, engineer akafanya mambo makubwa sana. Alithubutu kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika ndani ya Yanga Afrika.
Mchungaji juzi Chasambe kamsifia Max Nzengeli, pressure imekuwa kubwa. Wewe leo unaibuka na engineer amefanya mambo makubwa. Tuambie amekuvutia kiasi gani?
Alafu mbaya zaidi mimi siko kama watu wanavyotaka. Mimi sichangii, simwambii mtu kwa sababu na njaa.
Kweli
Sina njaa mimi.
kabisa.
Mimi nimenyooka hivi.
Leli.
Sasa mimi kuona mimi nimekataa mpaka sadaka za watu. Mimi na shida hela bana. Kama sadaka singepata nyingi za watu, lakini sababu sadaka ya mtu mimi sichukui. Na usinitumie sadaka yako. Na sina shida nayo.
Sawa.
Mimi nitaendelea kunyooka hivi. Maana mimi sifanyi mambo haya kwa njaa.
Kweli.
Hao waulize viongozi wa Simba nini kuomba hata shilingi moja. Mimi sana sana ndo natoa hela yangu.
Sawa sawa. Engineer amekufurahisha kwa namna gani?
Amenifurahisha kitu. Na bahati mbaya ili kujua naye kuambia mimi sio ya kinafiki. Ndio maana hata Kafu walimchagua.
Ya kweli.
Sasa mimi kama ni mnafiki ni mnafiki kuanzia Kafu.
Kafu waanze wao kuita wanafiki.
Yeye wanafiki kwa sababu wao walimchagua kama kiongozi mzuri. Sio kwamba Simba huko hamna.
Wapo.
Wapo. Lakini ni kiongozi kijana ambaye anajielewa, ni mthubutu wa mambo.
Sawa.
Hiyo 2000 na ngapi?
24.
24. 24 hiyo hiyo. Kuna wasemaji. Sababu leo nakupa vitu ambavyo wewe hata ni adimu. Kwa sababu kila siku nazungumza na watu ambao wanasema mipira, wanaosema mpira.
Kweli.
2024. 2024 msemaji ambaye ni bora kuliko wote ni Ahmed Ally.
2024.
Na nitakupa vigezo ni nini.
Nipe baba.
Namba moja, ukienda kwenye TikTok, warembo wote wanamuigiza sauti yake.
Ahmed.
Hiyo ni moja hiyo.
Moja.
Pili, katika watu ambao waliongoza kusema misemo ikashikika, mfano mlete mzungu.
Mlete mzungu.
Nyingine inasemaje nyingine ya Ahmed Ally?
Ipi hiyo?
Kuna moja hivi nasema kwa sauti ndogo hivi, wana Simba zote zimebamba. Sio umeelewa mpaka hapo? Ingine aliyekuja kufunika sio Tanzania, Afrika nzima. Ubaya ubwela. Sasa niulize, Ally Kamwe ndugu yangu yule, ni lipi ambalo yeye alisema Tanzania wakalishika?
Gusa ashia twende kwa la nani?
Hili sio la kwake. Hili sio la kwake. Hii gusa achia twende kwake.
La nani?
Kwanza haijabamba. Mimi si nakueleza.
Au umekataa?
Wa haijabamba, mimi nasema ukweli.
Simone imefanya kazi.
Nasema bado haijaanza kufanya kazi hiyo gusa achia.
Wakaja na ile wewe uogopi.
Wala haikuwa na nguvu kuliko ubaya ubwela. Mpaka wenyewe wakahama wakaanza kusema kwamba ubaya ndugu ubaya sijui, ubaya ubwege sijui.
Udogo ubaya.
Yaani yote wanaiga mambo. Huyu ndio kwa msemaji bora wa 2024.
2024. Sawa sawa.
Waamuzi bora. Sababu leo unapata vitu adimu ambavyo utapata kokote.
Nipe kaka.
Waamuzi bora kwa Tanzania, mwamuzi mmoja alikuwa mmoja tu, Aragije.
Nani?
Na mwamuzi mbovu kuliko wote, sitaki hata kumjua, mshamjua ni nani?
Nani?
Kayoko. Leo nimeenda kwa viongozi, nimeenda kwa marefari, nimeenda kwa wasemaji, nitakwenda mpaka kwa wachezaji.
Mchezaji bora.
Mpaka kwa makocha nitaenda.
Twende 2024 mchezaji.
Bado hatujamaliza hili.
Na refa bado?
Na marefa bado. Refa bora Aragije.
Arajiga.
Aragije sijui. Alafu refari mbovu kuliko wote Kayoko.
Kayo.
Haya, nimehama kitengo hicho. Nakuja kitengo cha nini? Kitengo cha makocha bora.
Kocha bora.
Makocha bora 2024 25. Kwangu mimi.
24 25 25
24 25.
24.
Gamondi.
Miguel Gamondi.
Yeah.
Aliwanyoka 5.
Yule bwana acha cha tano. Yule bwana mpira uliochezwa Mamelodi na Yanga hawataucheza mpaka Yanga iseme basi.
Sahihi.
Sio, unanielewa mpaka hapo? Uwezo wa kocha wa Yanga Afrika mechi na Mamelodi Gamondi sijawahi kuona kwenye nchi hii. Mpira uliopigwa kama ule.
Sawa sawa.
Pili, kocha ambaye anaongoza mpaka mida hii kwa ubora mwishoni hapa ni kocha wa Simba Sports Club.
Fadlu Davids.
Yeah. Nakupa vitu vya kimsingi, sio vya upendeleo, sio vitu vya kuegemea, nakwambia vitu vya kweli.
Nipe baba.
Nakwambia vitu ambavyo kweli vipo. Siegemei chochote hapo. Maana mimi mtu anipi hata 100. Sio, umeelewa mpaka hapo? Nakwambia vitu ambavyo vimenyooka. Nakwambia vitu ambavyo vimenyooka. Unakumbuka niliyokuambia?
Nakumbuka.
Nimekwambia kuanzia wasemaji, nimekwambia mpaka waandishi bora, wachambuzi, mpaka viongozi.
Mpaka viongozi.
Sio, umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Na mchambuzi bora ambaye nilimsahau, labda hiyo labda ina vibaya. Ni meneja wangu.
Meneja.
Yeah. Ambao nataka nimsahau.
Nani?
Anaitwa Wakanda.
Wakanda.
West Africa.
Nikajua Sanga.
Ile ndo meneja wangu mimi. Yule naye katika wachambuzi bora naye yumo. Bado unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa. Kwa wachezaji bora tumalizie hapo.
Bwana una haraka. Mimi yani naenda kitengo hadi kitengo. Kwa wachezaji bora. Jean Charles Ahoua
Msimu mzima 2024.
ndio mchezaji bora mpaka nakwambia mimi mpaka midai tunakwenda kwenye mtamboni. Ana magoli 7 na assist 7. Sio, unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa baba.
Hiyo ndio namba 10 bora Tanzania nzima haija kumfikia huyo.
Kipa bora.
Kipa bora mnamjua nyinyi mwenyewe.
Djigui Diarra.
Bwana utaharibu bwana.
Nani?
Kipa bora.
Aishi Manula.
Kipa bora. Wewe mwenyewe unamruka.
Nani?
Pimping.
Kamara.
Pimping.
Kamara.
Pimping.
Kamara.
Hiyo ndio kipa bora mpaka mida yetu tunaenda mtamboni.
Timu bora.
Beki bora Abdurazak Hamza.
Hamza. Nikajua Bakari Nondo.
Sio, unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kiungo bora mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Au namba 6 bora Kagoma.
Kagoma. Timu bora.
Timu bora Simba Sports Club inaongoza ligi.
Asante mchungaji.
Asante sana.